Na sasa tumekuja hapa katika watupitishe kwenye huo mtaala ambapo utakuwa ni wa miezi 6, miezi 3 watahudhuria darasani na miezi mingine 3 watakuwa kwenye masuala ya internship ambapo watakuwa wanafanya kazi kwenye vituo vyetu vya kutoa huduma ya afya katika nchi yetu katika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ndio wanataka kutupitisha hapo, lakini tumeangalia kwamba nani atakuwa anaratibu jukumu hili na hawa wahudumu watapatikanaje. Tumeona sifa zinakwenda kuwepo nazo tutaziweka, lakini uzoefu ni jambo muhimu sana, lakini itazingatiwa kwamba wahudumu ngazi za jamii wawe kwa asilimia kubwa ni wale wanaokaa kwenye maeneo husika, na tutazingatia swala la ajenda kati ya mama na mtoto. Na unajua nchi yetu ya Tanzania tuna vitongoji 64,384, na mkakati huu ni kwenda lengo kama utakamilika ni kuwa na wahudumu ngazi ya jamii wawili wawili kwenye kila kitongoji, ambapo utakuwa na mhudumu mmoja mwanamke na mhudumu mmoja mwanaume. Lakini tunayo mitaa 4,263 ambapo pale utakuwa na mhudumu mmoja mmoja, ile ya mitaa ya mijini na mitaa ya vijijini 4,263 watakuwa mmoja mmoja. Ukijumlisha kwa pamoja utakuta ni watu wahudumu wa ngazi za jamii 137,294. Sasa hapa swala linalokuja, hawa wahudumu watakapokuwa wamepatikana, kanzi data yao itakuwaje? Ni kwamba watawajibika kwa nani? Haya ndio mambo tunayojadili hapa, ambapo tayari Wizara ya Afya imeshaandaa, lakini tunataka kuboresha zaidi, kwa sababu watakuwa wanabainishwa kwenye vijiji kule na watendaji wa vijiji, wenye viti wa vijiji, watendaji wa kata. Watapatikana watu ambao watasaidia kusaidia kuboresha huduma hizi kwenye kila nyumba, na tunataka mhudumu mmoja ahudumie kama nyumba 70.
Yes, ni ndio, ni kweli, ni tangazo la nafasi za kazi za wahudumu wa afya katika ngazi ya jamii. Nitakusomea moja kwa moja tangazo hili, lakini pia unaweza ukalipata moja kwa moja kwenye ukurasa wa Wizara ya Afya. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Afya na Ofisi ya Rais TAMISEMI inatekeleza mpango jumuishi wa wahudumu wa afya ngazi ya jamii nchini. Kupitia mpango huu, serikali imeweka utaratibu wa kuwapata wahudumu wenye sifa zilizowekwa, kutoa mafunzo na kuwatumia wahudumu wa afya ngazi ya jamii katika kutekeleza ama utekelezaji wa hatua jumuishi za afya, lishe na ustawi wa jamii, ambapo mpango unahitaji wahudumu wawili, yaani mwanaume na mwanamke kwa kila kitongoji au mtaa. Katika utekelezaji wa mpango huu, Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI inawatangazia wananchi kuwa mpango huu kwa awamu ya kwanza utaanza katika mikoa 10 na katika halmashauri 2 kwa kila mkoa, kama inavyoonekana katika jedwali hili. Unaona jedwali hapa chini iko mikoa 10 na halmashauri mbili mbili kwa kila mkoa, ambapo hatua ya kwanza itaanza ni mkoa wa Geita, kuna mkoa wa Kagera, kuna mkoa wa Kigoma, kuna mkoa wa Lindi, mkoa wa Mbeya, mkoa wa Njombe, mkoa wa Pwani, mkoa wa Songwe, mkoa wa Tabora na mkoa wa Tanga. Aidha, utekelezaji wa mpango huu utaendelea kwa awamu katika mikoa yote na halmashauri zote za Tanzania bara. Wananchi wenye sifa stahiki ndani ya mikoa 10 iliyoonyeshwa katika jedwali hapo awali wanahimizwa kuomba nafasi za wahudumu wa afya ngazi za jamii katika mitaa au vitongoji vyote ndani ya halmashauri zao. Maombi yote yawasilishwe kwa mkurugenzi wa halmashauri ambayo watasimamia zoezi zima la kuwachagua wahudumu wenye sifa miongoni mwa waliotuma maombi kwa kuzingatia miongozo iliyotolewa. Zifuatazo ni sifa za mwombaji: awe na kitambulisho rasmi kama vile kitambulisho cha taifa yani NIDA, au hati ya kusafiria ama leseni ya udereva au kitambulisho cha mpiga kura. Awe amemaliza elimu ya sekondari angalau kidato cha 4 na awe na cheti cha kuhitimu yani leaving certificate. Awe ni mkazi kwa sasa anaishi katika kitongoji ama katika kijiji au mtaa husika. Awe anafahamu lugha, utamaduni, mila na desturi za jamii husika. Akubalike kimaadili na kiutamaduni wa jamii husika. Asiwe na historia ya vitendo vya uhalifu ikiwemo unyanyasaji wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto. Awe na moyo wa kujituma, mchapakazi na mwenye hali ya kuitumikia jamii. Awe mwaminifu na mwenye uwezo wa kuweka taarifa za mteja kuwa ni siri. Awe na utayari na uwezo wa kufanya kazi katika kitongoji au mtaa husika. Na pia awe na umri usiopungua miaka 18 na usiozidi miaka 55. Maombi yawasilishwe ofisi ya mtendaji wa kata Yakiambatanisha vitu vifuatavyo. Namba moja ni barua ya kazi aliyoandika kwa mkono na kuweka sahihi, nakala ya cheti cha kuhitimu kidato cha nne, yani form 4 leaving certificate, picha mbili za passport size, maelekezo binafsi yani CV ikionyesha umri, anwani kamili na namba ya simu ya kiganjani pamoja na anwani ama namba za simu za wadhamini wawili, barua ya uthibitisho kutoka kwa afisa mtendaji wa kijiji au mtaa wa eneo anakotoka. Na mwisho kabisa, mwisho wa kuwasilisha maombi haya ni wiki 2 tangu tarehe ya kutolewa tangazo hili. Tangazo hili limetolewa leo tarehe 6 mwezi wa 4 2024. Kwa hiyo mwisho ni baada ya wiki 2 kuanzia leo tarehe 6 mwezi wa 4 2024. Usisahau kusubscribe channel yetu, unaweza ukalike, lakini tangazo hili nimeliweka moja kwa moja kwenye comment. Ingia kwenye comment utakuta link, na hiyo linki moja kwa moja itakupeleka kwenye Wizara ya Afya na utaweza kulisoma tangazo hili kiundani zaidi. Thank you for watching.